Doris Yin, Canada. Doris Yin ni mwanzilishi wa harakati ya kimataifa ya GCV na mwandishi wa mwongozo wa Pioneer, yaani Pioneers Handbook. Ni raia wa Kanada mwenye shahada ya kwanza ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Fedha na Uchumi cha Anhui nchini Uchina na shahada nyingine ya kwanza ya uhasibu kutoka Chuo Kikuu cha Concordia nchini Canada. Hapo awali alikuwa mhasibu mtaalamu, yaani CPA nchini Marekani, na kwa sasa ni mtaalamu wa kodi aliyeidhinishwa na Mamlaka ya Mapato ya Marekani, yaani IRS, kama wakala aliyejiandikisha, yaani enrolled agent. Wapendwa pioneers wa duniani kote na mabalozi wote wa GCV, huyu ni Doris Yin kutoka Toronto, Canada, katika asubuhi nzuri ya Jumapili ya tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2025, nikiwasalimu nyote kwa upendo. Leo ni kongamano la kwanza la Pioneers wa dunia tangu uzinduzi wa Open Network ya PiNetwork. Bado nakumbuka takribani miaka 3 iliyopita nilipowasilisha hotuba katika kongamano la makubaliano ya ulimwenguni kupitia Twitter Space. Hapo ndipo safari yangu ilipoanza, na sasa tumefika hapa tena baada ya miezi miwili tangu uzinduzi wa Open Network. Hili linatupeleka kwenye mada yangu ya leo: ukali wa upanga watokana na kusuguliwa, harufu ya plum yatokana na baridi kali. Kabla sijaingia katika hotuba yangu rasmi, ningependa kutoa shukrani za dhati kwa mwenyeji wetu, Bilumari, pamoja na msaidizi wake Bwana Jojo, ambao wamefanya kazi kwa bidii kuhakikisha tukio hili linatimia. Wamepitia hotuba zote 26, wakazitafsiri na kuziunganisha kwa ajili ya kongamano hili la kuvutia. Pia natoa shukrani kwa wenyeji wenza, Bwana Yanda Cherif Abiola, Bwana Mazi Victor Onyido na Binoni Paja kwa usimamizi wao wa kipekee wa kongamano hili. Kongamano hili ni kama mvua inayonyesha wakati wa kiangazi. Tutaendelea kuwa na makongamano ya Pioneers wa dunia kila mwezi hadi tutakapofanikiwa kuzindua Open Mainnet. Tunahitaji kutumia hekima, mitazamo ya kipekee na mvuto wa kila balozi wa GCV wa dunia ili kuamsha Pioneers wa dunia kwa ajili ya lengo moja. Natumia makusudi istilahi ya Open Network na Open Mainnet kwa sababu Open Network ni hatua ya kwanza tu ya Open Mainnet. Open Mainnet inapaswa kuwa na hatua ya pili ambayo kila mtu anaitegemea: msimbo wazi wa chanzo, yaani open source code, ili kutekeleza GCV yetu ya dola 314,159. Mfumo wote wa kiuchumi wa Pi unapaswa kuanza kutumia GCV hii. Je, hii sio ndoto ya kila mmoja wetu? Nafahamu kuwa pioneers wengi wanapenda matokeo ya haraka, kama vile chakula cha haraka, yaani bila kutaka kuchunguza kwa nini na vipi. Lakini hili ndilo tatizo. Bila kujua sababu na mikakati, hutawahi kufikia mafanikio unayoyatamani. Ili kuondoa mashaka yenu, nitafafanua maana ya mada yangu. Ukali wa upanga watokana na kusuguliwa, harufu ya plum yatokana na baridi kali. Hii inamaanisha kuwa bila kupitia mitihani na changamoto, hatuwezi kutarajia kupata matunda matamu. Ni sitiari inayotufundisha kuwa kila jambo lazima lipitie magumu kabla ya kufanikiwa. Katika jamii yetu ya Pi, pioneers wengi hawafahamu uhusiano kati yao na Pi Core Team na hawatambui kuwa PiNetwork inahitaji ushirikiano wa pioneers ili ikubalike na dunia ya nje. Wamezidiwa na misimbo ya kuwaweka tu kwenye hali ya kungoja bila kuchukua hatua. Kwa nini wamedanganywa? Baadhi ya pioneers wenye ushawishi wanafahamu wasiwasi wa jamii na wanaitumia fursa hiyo kusambaza habari za uongo au kutoa ahadi zisizo rasmi, na hivyo kuendelea kuwafanya pioneers kutegemea badala ya kujenga jamii imara. Nipo hapa kukuambia kwamba usiamini ahadi zisizo na msingi, na badala yake ukubali ukweli halisi. Tunapaswa kutegemea taarifa rasmi tu kutoka kwa njia za mawasiliano za Pi Core Team. Mafanikio ya mradi wa PiNetwork yanategemea uelewa wa kina kutoka kwa kila pioneer na ushirikiano wao kwa pamoja ili kufanikisha uzinduzi wa Open Mainnet haraka iwezekanavyo. Ni kwa njia hii pekee ndoto zetu zinaweza kutimia. Sasa naomba nitoe ufafanuzi kuhusu maswali yanayowatatiza pioneers wengi. Swali la kwanza ambalo wengi huuliza ni kwa nini baada ya kuzinduliwa kwa Open Network bado tupo hapa? Mbona hatujapata uhuru wa kifedha tuliotarajia? Jibu langu ni hili: kwa sababu PiNetwork ni mapinduzi, na mapinduzi huendeshwa na watu wa kawaida kama sisi. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya binadamu ambapo tunaunda sarafu binafsi. Ni muhimu kufahamu kuwa hii ni tofauti kabisa na sarafu za serikali, yaani fiat, zinazotolewa na benki kuu. Baadhi ya pioneers wanachanganya kati ya Central Bank Digital Currency, yaani CBDC, na sarafu fiche, yaani cryptocurrencies, zinazoundwa na watu wa kawaida. Hivyo basi, tusitegemee serikali itupe mwongozo au mpango wowote. Kama tungesubiri tu kupokea fedha, je, serikali isingezitoa yenyewe? Kwa nini wahitaji sisi?
Kama wao wanaweza kufanya kila kitu, sisi kama raia wa kawaida tutapata wapi nafasi ya kufikia uhuru wa kifedha? Kwa hiyo, kwa nini tusitegemee kampuni kubwa kuunga mkono Pi Network? Kampuni za kibiashara huangalia faida pekee, na zile kubwa huwa na uoga mkubwa wa kuchukua hatari. Kabla ya Pi Network kufikia mafanikio kamili, kampuni hizo hazitathubutu kuhusika kwa kuwa hatari bado ni kubwa. Zitashiriki tu pale ambapo hakuna hatari yoyote. Hivyo basi, hatupaswi kuzitegemea wala kuamini kuwa zitakubali maombi ya Pioneers. Pi Core Team haijatoa ahadi wala bei yoyote kwa makusudi, kwa sababu mafanikio ya Pi Network yanaweza kubadilisha kabisa mfumo wa sasa. Mradi huu unampa mtu wa kawaida uwezo wa kumiliki mali na utajiri mkubwa, jambo ambalo linaweza kuvuruga maslahi ya watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha na makampuni makubwa. Iwapo Pi Core Team itatangaza bei rasmi, kuna uwezekano mkubwa taasisi za udhibiti wa fedha zitaingilia kati ili kulinda mfumo wa sasa wa kiuchumi, jambo ambalo litahatarisha mradi wa Pi Network. Hata hivyo, Pioneers bado wana nguvu ya kuleta mabadiliko. Kwa kuwa tupo takribani watu milioni 70, tukishikamana tunaweza kubadilisha hali ya mambo. Tunazingatia sheria zote za kifedha na usalama zilizopo, na ndiyo maana ushiriki wetu katika soko la kubadilishana fedha ni muhimu sana. Kukubaliwa kwa sarafu thabiti kama GCV na mamlaka za udhibiti kutategemea uwazi wake na haki kwa wawekezaji wote. Hivyo basi, pioneers wanapaswa kuwa waangalifu na kutoamini madai yoyote yanayodai kuwa kuna code maalum unaoweza kutangaza bei ya soko. Msimbo unaweza kufanya kazi vizuri ndani ya jamii ya Pi Network pekee, lakini kwa soko la wazi tunapaswa kushirikiana na watu wote duniani. Ningependa kufafanua lengo kuu la Pi Network na msingi wake wa kifikra. Friedrich August von Hayek alikuwa mchumi mzaliwa wa Austria na baadaye raia wa Uingereza aliyeshinda tuzo ya Nobel ya uchumi mwaka 1974 pamoja na Gunnar Myrdal kwa kazi zao kuhusu fedha na mizunguko ya kiuchumi. Katika kitabu chake The Denationalization of Money kilichochapishwa mwaka 1976, Hayek alipendekeza mfumo wa sarafu binafsi zinazotolewa na taasisi za kifedha ambazo zitashindana katika soko. Hayek alipendekeza kwamba taasisi hizi zitengeneze sarafu ambazo zitapambanishwa kwa vigezo vya uthabiti wa thamani. Anaamini kuwa ushindani utazipa nafasi sarafu zenye thamani thabiti, kwani kushuka kwa thamani humdhuru mtoa mkopo, wakati kupanda kwa thamani kunamuumiza mkopaji. Kwa msingi huu, dhamira ya Pi Network kuwa sarafu binafsi inaweza kuchangia uchumi wa dunia kwa njia chanya. Haikusudiwi kuchukua nafasi ya mfumo wa sasa wa sarafu za serikali, bali kuboresha na kuongeza ufanisi wake. Hivyo basi, mafanikio ya Pi Network ni jambo la muhimu sana, na jukumu la kuhakikisha hilo linatimia limo mikononi mwa pioneers katika soko la ubadilishanaji wa fedha, kwani Pi Core Team haiwezi kudhibiti bei. Sasa tujadili jinsi tunavyoweza kufanikisha lengo la kutambuliwa kwa GCV kwenye soko la fedha. Tayari tumeshakubaliana kuhusu thamani ya Pi wakati wa hatua ya mainnet iliyokuwa imefungwa. Hatua inayofuata ni kuzingatia mbinu za kuunda GCV katika soko la wazi la kubadilishana fedha. Unaweza kujiuliza tofauti kati ya thamani na bei ni ipi? Thamani inahusu sarafu yenyewe, ilhali bei inahusiana na bidhaa au dhamana katika muktadha wa ununuzi na uuzaji. Thamani hutokana na uzito wa ndani wa sarafu, wakati bei inaonyesha jinsi watu wanavyoitazama bidhaa au dhamana hiyo kutoka nje. Wakati mwingine, bei ya soko inaweza kushuka chini ya thamani halisi kutokana na kutokuelewa vizuri kuhusu uzito wake wa kweli, na nyakati nyingine bei inaweza kuwa juu kuliko thamani yake. Tunaweza kusema kuwa mahitaji na usambazaji huamua bei, lakini thamani ni tofauti, kutokana na uzito wa ndani wa sarafu yetu ya Pi. Kama pioneers, tumefanikiwa kuanzisha thamani ya sarafu ya Pi kwa viwango vya GCV, jambo ambalo linaonekana wazi katika kumbukumbu ya msimbo wa data ya blockchain ya GCV ya watumiaji milioni 6. Hata hivyo, baadhi ya wanajumuiya yetu huenda hawajatambua kwa kina umuhimu wa thamani ya Pi au wanakabiliwa na hali ya dharura ya kifedha, hali inayowasukuma kuuza kwa bei ya sasa ya dola 0.6. Vitendo kama hivi vinaweza kushusha thamani ya Pi na kuathiri vibaya maslahi ya muda mrefu ya pioneers wote na mtandao wa Pi. Hii ndiyo sababu tunawahimiza pioneers wote kutimiza wajibu wao, kushiriki maarifa yanayowasaidia pioneers wengine wengi kutambua kuwa GCV ndicho kipimo cha thamani ya Pi yao. Tunawahimiza pioneers kuuza tu kwa kiwango cha GCV ili kusaidia kudhibiti usambazaji wa sarafu zenye bei ya chini katika soko la kubadilishana. Zaidi ya hayo, tunapendekeza mpango wa kununua upya, buybacks.
Kwa kweli, Pi Core Team tayari imetekeleza mkakati huu kwa kununua Pi milioni 27 kwa gharama ya dola milioni 18 hapo jana. Pia wanawahamasisha pioneers kununua Pi ili kukamilisha mchakato wao wa kuthibitisha utambulisho kupitia Banxa na kuhuisha pochi zao zilizothibitishwa. Hii inajumuisha mnada wa majina ya tovuti na kutoa pochi maalum kwa ajili ya minada hiyo. Mikakati hii yote inalenga jambo moja: kuongeza mahitaji ya Pi katika soko la kubadilishana. Pi Core Team wametangaza hivi karibuni kuwa uhamishaji wa pili utafanyika tu baada ya ule wa kwanza kukamilika kabisa. Uhamishaji wa kwanza unatarajiwa kuchukua muda ili kuhakikisha usahihi, usalama na usawa. Kwa sasa tayari tumehamisha pioneers milioni 12. Hii ni idadi kubwa zaidi ukilinganisha na malengo ya awali ya Open Network ya milioni 10, jambo linaloashiria mafanikio makubwa ya upanuzi katika sekta hii. Kutokana na tamko hilo la Pi Core Team, inaonekana hawapangi kufanya uhamishaji mkubwa kama baadhi ya pioneers walivyotarajia. Hili linaeleweka kwa sababu kuhamisha wallet nyingi kunaweza kuhitaji matumizi makubwa ya fedha ili kudhibiti bei ya sarafu ya Pi. Basi pioneers wanapaswa kufanya nini? Tunahitaji kuelewa kwa undani maana kubwa iliyojificha katika tangazo la Pi Core Team. Mkakati wao unalingana na malengo ya GCV ya Pi Core Team yetu, ambayo ni kupunguza usambazaji wa Pi kwa bei ya chini na kuongeza mahitaji ya matumizi ya Pi. Ni kwa kufanikisha hili pekee ndipo tunaweza kuleta uthabiti wa bei ya Pi kwenye soko la ubadilishanaji. Jumuiya yetu ya GCV itaweka lengo la juu zaidi, kufanikisha utambulisho wa GCV katika soko la ubadilishanaji. Baadhi ya wapinzani wanadai kwamba hili haliwezekani. Nami nakubaliana kwamba litakuwa haliwezekani iwapo kila mtu atasikiliza ahadi za uongo na kutochukua hatua yoyote. Kwa hiyo nakuuliza wewe kama pioneer, je, unataka uhuru wa kifedha au unapendelea Pi iendelee kuwa dola 0.60? Kama jibu lako ni kwamba hujali, hilo pia ni sawa, lakini tafadhali usilalamike kwa nini bei ya Pi inabaki kuwa dola 0.60, kwani hiyo ni matokeo ya kutokuchukua hatua. Hata hivyo, kama unataka ndoto zako zitimie, ni lazima uchange katika kuelimisha jamii. Shiriki na upost upya makala zangu pamoja na zile za mabalozi wa GCV, kwa kuwa hili litasaidia kupunguza usambazaji wa bei ya chini wa Pi na kuongeza mahitaji. Huko China tunasema hakuna jambo gumu duniani kama tukiweka nia. Hii ina maana kwamba tukifanya kazi kwa bidii na tukishirikiana, tunaweza kufanikisha malengo yetu. Pioneers wengi hapo awali walikuwa na mashaka juu ya uwezekano wa GCV. Angalia tulipo sasa, ni sehemu ya msimbo na tumeweza kutengeneza data milioni 6 za GCV. Kama nilivyotaja awali, mafanikio si jambo rahisi, yanahitaji juhudi za pamoja. Mara nyingi tunasikia watu wamelaghaiwa au kudanganywa. Kwa nini hili hujirudia mara kwa mara? Kwa sababu baadhi ya watu hutamani kupata faida bila ya kufanya kazi yoyote. Walaghai huwalenga watu ambao hawataki kujituma lakini wanataka kunufaika. Hili haliwezi kudumu. Hata hivyo, tukidumisha mtazamo sahihi, hatutakuwa na matarajio kama hayo, jambo ambalo litawafanya walaghai washindwe. Tutaweza kugundua udanganyifu wao na kuwaziba njia. Leo, natumaini nyote mtaelewa mantiki hii na mjilinde dhidi ya walaghai wote na wale wanaotoa ahadi zisizo na maana. Ingawa ahadi zisizo na maana hazikuibi pesa moja kwa moja, hukupokonya hisia zako, muda wako na nguvu zako, jambo ambalo huleta wasiwasi wakati matokeo hayalingani na matarajio. Sote tunajua kuwa mwanzilishi wetu, Dr. Nicolas Kokkalis, atahutubia katika mkutano wa Consensus mwaka 2025, ambao ni mkutano mkubwa zaidi duniani wa teknolojia ya blockchain, Web3 na fedha za kidijitali. Tukio hili litafanyika kuanzia tarehe 14 hadi 16 mwezi wa 5 mwaka 2025 huko Toronto nchini Canada, na linatarajiwa kuwavutia watu zaidi ya 20,000 kutoka nchi zaidi ya 100. Consensus huandaliwa na CoinDesk, ambayo ni tovuti maarufu ya habari inayojikita katika Bitcoin na sarafu za kidijitali, iliyoanzishwa na Shakil Khan. CoinDesk imekuwa ikiandaa kongamano hili la kila mwaka tangu mwaka 2015. Ukiangalia ratiba ya mkutano huo, utaona mijadala mingi kuhusu masuala kama vile kanuni za sarafu ya kidijitali, nafasi ya stablecoins katika kubadilisha mfumo wa malipo, mwelekeo mpya wa kesi za kisheria kuhusu fedha za kidijitali na juhudi za kuifanya stablecoins ikubalike zaidi katika jamii. Waasisi wengi wa sarafu za kidijitali watakuwepo na mijadala mingi itahusu Bitcoin na Ethereum. Hata hivyo, sijaona jina la Dr. Kokkalis wala Pi Network likitajwa katika ratiba hiyo.
Wakati tunamsherehekea Dr. Nicolas Kokkalis kama mzungumzaji katika mkutano huu muhimu, hatupaswi kutegemea kuwa fursa hii peke yake italeta mafanikio makubwa bila juhudi zetu. Mtandao wa Pi unahitaji msaada kutoka kwa pioneers wote, na Dr. Kokkalis pia anahitaji uungwaji mkono wetu. Hii ni nafasi yetu ya kusaidia Pi Network kujionyesha mbele ya dunia kama moja ya jamii imara zaidi katika historia ya sarafu za kidijitali. Tunapaswa kujitahidi kumfanya Dr. Kokkalis ajivunie mbele ya waasisi wengine wa sarafu za kidijitali. Kila pioneer anapaswa kutambua kuwa mafanikio ya Pi Network yanategemea mchango wetu sisi wenyewe. Tukifanikiwa kuimarisha sifa ya Pi katika soko la ubadilishanaji wa sarafu, tutainua hadhi ya Dr. Nicolas mbele ya sarafu nyingine na kuiweka Pi kama chaguo la kawaida la matumizi duniani. Kwa sasa, mada kuu za mkutano huo zimeelekezwa zaidi kwa Bitcoin. Tunapaswa kuelewa kuwa kama hatuwezi kuonyesha utendaji bora wa Pi, je, ni kwa namna gani kanuni na taratibu zitaidhinisha msimbo wa GCV? Hawataunga mkono mradi usio na matokeo chanya katika soko la ubadilishanaji. Ikiwa bei ya Pi itaendelea kushuka, je, Dr. Nicolas atajivunia kusema kwenye mkutano huo? Kushuka kwa bei ni ishara ya kukosekana kwa uhitaji wa Pi. Fikiria ni kwa namna gani mwanzilishi wetu anajisikia kuhusu alichokitengeneza. Kwa hiyo, lazima tushikamane na kujitahidi kuonyesha ukubwa wa dhamira yetu. Kama nilivyosema, hakuna njia ya mkato kuelekea mafanikio. Mafanikio yote yanatokana na kazi isiyo na kuchoka katika mwelekeo sahihi. Hivyo basi, tunatoa mikakati hii rahisi ifuatayo. 1. Shikilia sarafu yako ya Pi na uuze tu pale ambapo thamani ya GCV itafikia dola 314,159. 2. Unda au simamia vikundi vinavyojikita katika kujifunza Pioneers Handbook na makala zangu za hivi karibuni ili kusaidia pioneers wabaki na uelewa sahihi na wachukue hatua. 3. Kila pioneer anapaswa kuamka na kushiriki makala na taarifa kuhusu GCV katika vikundi vyote na mitandao ya kijamii. Ikiwa unaweza kufanya KYC kupitia Banxa, fanya hivyo na pia wasaidie pioneers wengine kufanya mchakato huo. 5. Ikiwa umefaulu KYC au umeidhinishwa kwa muda, hakikisha unaikamilisha na uhamishe Pi yako ulioinunua kutoka kwa majukwaa ya ubadilishanaji kwenda kwenye wallet. Sitatoa msaada kwa mnada wa majina ya domain na himiza marafiki zako kununua Pi kwenye majukwaa ya ubadilishanaji. Nchini China tunasema, watu wakishikamana wanaweza kuhamisha milima. Tukishirikiana tuna nguvu isiyo na mipaka. Kuanzia leo natumaini kila pioneer atazingatia mkakati huu. Sisi ni familia moja kubwa, hatutaki kugawanyika. Hata hivyo, ni lazima tuwe makini dhidi ya watu wanaotoa taarifa potofu na kuwaonya wanajamii wa Pi Network juu ya upotoshaji huo ili kuepuka udanganyifu wa kihisia. Hili si suala la kugawanya jamii yetu, bali ni hekima ya kuilinda. Tukiruhusu upotoshaji huo usambae bila mipaka na pioneers wasiweze kuutambua, basi maendeleo yetu kuelekea Open Mainnet yatazidi kucheleweshwa. Tunatumaini kwamba pioneers wote wataelewa dhana hii. Ni kama kikapu cha tufaa kilicho na matunda yaliyooza. Tunapaswa kuyatupa yaliyooza, vinginevyo matufaa yote yataharibika. Kama mada ya leo inavyosema, ukali wa upanga hutokana na kusuguliwa, harufu nzuri ya maua ya plum hutokana na baridi kali. Mafanikio yetu yako mbele yetu, lakini kwanza tunapaswa kukumbana na changamoto na kuzishinda. Ushindi huo utakuwa wa thamani sana. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu atubariki sote pamoja na Pi Network.